Umesalimika mtazamaji mpenzi wa Toka Radio na Television Ngoma ya Kivu, na karibu kuifuata habari zetu za Kiswahili ya hii jioni ya tariki ya siku ya 4, ikiwa ni tariki 23 Disemba mwaka 2021. Utangazaji wa habari unakuja kupitia Likilu Sombo, nikiwa mbele ya kamera, ufundi unakuwa wake Sharman Chifulio naye Benjamin Kalundizwi. Habari kamili ni kulingana na habari ya huzuni ambako zidi ya watu 4 kuweza kufariki ikiwemo watembeza ndege wawili na wasafiri. Inakuwa ni matokeo kwa muda ya ajali iliyojitokeza ya kuweza kuanguka kwa ndege ambayo ilikuwa ikitoka mji mkuu wa jimbo la Kivu ya Kaskazini hapo Goma na kujielekeza mnamo tarafa la Shabunda tukiwa jimboni Kivu ya Kusini. Kulingana na matokeo tuliyopokea kwa muda wa kwanza ufahamisha kwamba ni watu 6 ndio walionekana kuweza kuipoteza maisha, walikuwa ndani ya ndege hiyo, na kati ya watu ni 3 ndio walionekana kuweza kufariki. Matokeo yalionekana kuhakikishwa na serikali jimboni Kivu ya Kusini kulingana na masemi yake Alimasi Malumbi Mate ambaye anakuwa waziri jimboni husika na mambo ya uchukuzi na mawasiliano humu jimboni Kivu ya Kusini, hufahamisha kwamba timu tayari imeonekana kuweza kutumwa eneo hiyo ajili ya kuweza kuleta mafasilio kamili. Alimasi Malumbi Mate alipata nafasi ya kueleza akiwa mbele ya kamera yake Natasha Mingo Andrea kwa niaba ya radio na television Ngoma ya Kivu.
Ni tunakuwa na huzuni, sikitiko kwa sababu tumepata msiba kwa siku ya leo. Kuna ndege ya kompani Malu Aviation imetoka Goma kujielekeza Shabunda. Ilipofika karibu kilomita 15 na mji wa Shabunda, ndege imefanya ajali kwa kijiji kinaitwa Keisha. Ndani ya ndege kumekuwa watu sita. Ubovu wa bahati, watu tatu wamefariki, wa piloti wawili, ni kusema wale ambao wanatembeza ndege, na kulikuwa wengine passager ndani ya ndege, watu watatu wamefariki na watatu wamenusurika. Na hapo tunaleta pole zetu, pole kwa jamaa ambazo zimepoteza watu, pole kwa province ya Nord Kivu, pole pia kwa province ya yetu ya Sud Kivu, kwa sababu ajali inatoka kwenye eneo letu. Na ni ile tunaweza kupasha watu ya kwamba kumekuwa ajali na kumekufa watu ndani ya hiyo ndege ya Malu Aviation. Kisa shabaha kiini ya ndege kuharibika ama kupata hiyo ajali hatujajua, lakini wakati boîte noire itakapoogotwa ni hayo itaonesha kitu gani imesababisha hiyo ndege kupata hiyo ajali. Ni lazima tupate boîte noire, na tumepeleka watu chef de ressort wa transport hapo Shabunda, tumesema afike hapo wajitahidi wapate boîte noire, ni hiyo itatudetermine kisa shabaha ya hiyo ndege kupata hiyo tatizo ambayo imekuwa kwa siku ya leo.
Na ofisi ya shirika la raia ya kuwa ikiisapoti hatua ya pleni ya kuondolewa nchini Kongo ya Kidemokrasia kwa shirika MONUSCO, kitu ambayo yaonekana kuweza kuendeshwa kati yao na serikali ya jimbo ya Kivu ya jimbo ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mnamo mazungumzo na wapasha habari iliendeshwa hapa mjini Bukavu, tafahamisha kwamba kiongozi wa shirika hilo la raia uzani ya kwamba yakuwa ni muda ambako shirika ya MONUSCO yatakiwa kuondoka nchini Kongo ya Kidemokrasia kisha kazi ya ubingwa ambao walionekana kuiendesha ajili ya kuweza kurejesha amani mnamo nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Adrien Zawadi huyo alionekana kutoa ongera upande wa raia na kualika hawa ajili ya kuweza kujihusisha na swala hiyo ajili ya kuweza vile vile kuisapoti plani ya kuweza kuondolewa kwa shirika MONUSCO nchini Kongo ya Kidemokrasia ambayo tayari imekuwa imepatikana. Alipata nafasi ya kuieleza akiwa mbele ya kamera na mic yake Christian Mkenge kwa niaba ya radio na television Ngoma ya Kivu. Tufahamishe ya kwamba mnamo kikao cha usalama cha Umoja wa Mataifa utafahamisha ya kwamba hawa walifahamisha kwamba endapo itaonekana kuweza tena kuitikia shirika la MONUSCO kubaki nchini Kongo ya Kidemokrasia muda wa miezi 12 itaonekana kuweza kuruhusu shirika hiyo tena kuzidisha namna yao ya kutumika ajili ya kuweza kurejesha amani nchini Kongo ya Kidemokrasia.
Na tukibaki tu jimboni Kivu ya Kusini, nafasi ambako wanamemba wa shirika la raia mnamo tarafa la Kabare na la Kalehe au wanakuwa wakiomba upande wa kuu viongozi wa kijeshi jimboni Kivu ya Kusini kuweza kuzidisha operation ya kuweza kuwasaka warugaruga wanaoendesha vitendo vibaya mnamo mbuga la wanyama la Kahuzi-Biega na kadhalika mnamo tarafa hizo mbili, lakini vile vile kuweza kuilinda na kitu hiyo mbuga la wanyama ambayo yakuwa samani sana upande wa nchi ya Kongo ya Demokrasia na dunia lote nzima. Hawa walionekana kuweza kuifahamisha, ilikuwa ni mnamo kibarua walichokiweka hadharani, ilikuwa ni siku ya 4 tariki 23 Disemba mwaka 2021 na kimoja kuwasili kunako kituo cha radio na television Ngoma ya Kivu
Wanafadhaika na uharibifu wa buga la wanyama la Kahuzi-Biega ambao unakuwa ukiendeshwa na watu wasiotambuliwa. Wadau hao wa jamii ya kirahia upande wa Kalehe wanafadhaika kuona watu wenye silaha wanavamia buga, wanapora vitu na kupeleka vingine na wanaondolea maisha watumishi wa buga hilo na hata kwenye mipaka. Ikiwa upande wa Ihembe, Kalonge pamoja na Bitale watu wanafariki kiolela. Delfe Birimbi ni mwenyekiti wa tamasha la kirahia la Kalehe anaeleza.
Tunaomba kwa wafadhili wa serikali kutayarisha miradi ya maendeleo ya kudumu kwa faida ya wakaaji ambao wanakuwa kando kando ya mbuga la wanyama la Kahuzi-Biega na kwa ndugu zetu wa Mbuti, kwa ndugu zetu wa Mbuti ambao wanaweza kuwa na silaha na wale vikundi vya jambazi ambavyo vinakuwa ndani ya mitaa zote mbili watoe hizo silaha kwenye jeshi. Tunaendelea kualika ndugu zetu wa Mbuti ambao wanakuwa kwenye mbuga la wanyama la Kahuzi-Biega waondoke ndani ya mbuga la wanyama la Kahuzi-Biega, na tunaalika wale wote ambao wanakuwa nyuma ya wote ambao wanaharibu hilo mbuga la wanyama waache hiyo tabia mbaya, wasiendelee kusakwa na serikali, na pia taendelesha kazi ya kutafutisha wale wote ambao wanahusika ili wahukumiwe kulingana na sheria ya nchi. Na tuna encourage wale wengine wote wa EcoGuard na wanajeshi ambao wanaendelea kufanya hiyo kazi.
Hawa wanapenda kuona vikundi vyenye kumiliki silaha eneo hilo viweze kutua silaha pamoja na wanachama wa makundi ya silaha wanaohusika katika maeneo mawili ya kuwasilisha kwa huduma za usalama na waweze kujiunga na PDDRS ili kuchangia utulivu wa vyombo, aliongea.
na kuweza kuboresha ufahamu ya wapasha habari kuhusu plani na lengo nchini ya kuweza kugombanisha ujeuri dhidi ya jinsia na kuweza kualika kuweza kujihusishia na mpango hiyo ya kuwa ni lengo ya kikao na wapasha habari kilichoendeshwa hii siku ya 4 tariki 23 Disemba mwaka 2021 ajili ya kuweza kufikiria kulingana na swala hiyo. Mengi ni katika ripoti yake Achiza Katera na kusoma naye Natasha Mingo Andrea.
Kulikuwa na swala la kuwasilisha waandishi wa habari kuhusu mkakati wa kitaifa wa kupambana na unyanyasaji wa jinsia hadi kutoka kwa serikali ya Kongo, aina kuu za unyanyasaji wa jinsia, maendeleo katika eneo hili, changamoto kubwa na vipengele vya kimkakati na shaba. Solange Lwashiga anarudi kwa nini uchaguzi wa waandishi wa habari kwa nafasi hii.
Nyinyi wahariri ni kuenda kupasha habari, kuomba watu wote hasa wale wanatumika katika haki ya binadamu waweze kusoma hiyo kibuku, waangalie namna gani watarekebisha programu zao za kutumika dhidi ya kugombanisha ujeuri wa kijinsia, na waangalie namna gani sisi wote tutajitia pamoja ili kazi tunayofanya ikuwe kazi inaingia katika mipangilio ya serikali na tuweze kujua ni matunda gani yenye tunafikia kuweza kugombanisha ujeuri ya kijinsia. Tunapoangalia hiyo swali ya ujeuri wa kijinsia, tusiangalie tu wanawake, hata kama wanawake na binti ndio wengi, lakini pia tugusie swala ya wanaume na vijana, wanaume wanaokuwa wahanga ujeuri wa jinsia, ili tuwalete waweze kupaza sauti wakisema ni nini ndio wanapitilia ndani.
Utakumbuka kwamba aina sita za unyanyasaji wa jinsia ambazo zimeonyeshwa katika mkakati huu kuna kuwa mfano ukiukaji wa haki za binadamu, unyanyasaji wa kijinsia, ndoa za kulazimishwa, kukataa rasilimali na vurugu za kisaikolojia.
Hadi sasa hali ya kutisha haionekani mnamo soko kadhaa za hapa mjini Bukavu, ikiwemo mnamo masaa machache ili ionekane kusherekewa sherehe ya Noeli. Ni wachuuzi na wazazi ndio wanakuwa wakilaumu hali ya ukosefu ambayo inaonekana kuripotiwa, kitu ambayo yakuwa iruhusu au kuweza kupitisha muda huu wa sherehe kwa wema. Mengi ni katika ripoti yake Christian Mkenge na kusoma naye Natasha Mingo Andrea.
Sikukuu ya Noeli ya batoto iko ya bien juu paske ni kutafutia watoto tuko tunawatafutia na njo benye tunapashaka tutafutia mu maisha yetu yote. Na Noeli iko ya bien, ina pesa iko bien bien, tuko tunaangalia vile Mungu atatusaidia tu.
Atuye kama mabiato tulirangua kama tutenda bisongea kama atuye ka bazazi abapewe tena na bapapa jua tuko tunaona bamama banakia tushurulikio basoda nabo asa bayapoke. Kesho njo siku ya mwisho yetu, kama kesho watanza busubuhi mpaka busiku biko auza njo hatujue.
Tunaonaka mouvement hapa, mtu anakosa hata njia ya kupita juu upate hata nguo ya mtoto. Mais depuis busubuhi tuko tunatia biashara, tulikopesha mafranga kumaveke ya kurudisha nyuma ya posho, lakini hakuna façon, hatuuzishe, hakuna bateja.
Mimi nashukuru ku kidogo nilipata. Mouvement ndio haikukuwa ya mingi zaidi, kwa pata kidogo kidogo juu mwaka ilipita mwai mwaka magumu ilikuwa mingi, shida ilikuwa mingi.
Hawa walikuwa ni wachuuzi wamoja walipojadiliana na ripota wa radio na television Ngoma ya Kivu, nafasi ambako soko kadhaa za hapa mjini Bukavu iliyotembelewa nayo nao wanaripota wa radio na television Ngoma ya Kivu zilikuwa kabisa hazionekani kuweza kukumbwa na watu, nafasi ambako vitu vilikuwa vinakosa wanani wa kuweza kuuza. Mnamo soko itwayo Baba Chingazi iliyotembelewa na wanaripota wa radio television Ngoma Kivu, mavazi, viatu vinaonekana kuweza kuterekwa, lakini hakuna mtu yeyote ajili ya kuweza kuitazama ili aonekane kuuza. Utafahamisha kwamba ni peke yake tu meza kidogo ndio ilionekana kuweza kupatikana na watu kati yao wanaoendesha mabishano zidi ya bei ya vifaa vinavyopatikana eneo hiyo. Vile vile hali hiyo ya ikipatikana upande ya wachuuzi wanaozunguka na vifaa wakibeba vichwani na kadhalika, hawafahamisha ya kwamba vitu vyao havionekani kuweza kuuziwa nao wakaaji ajili ya kuweza kuwaruhusu kupitisha muda wa sherehe vizuri. Kituo cha radio na television Ngoma ya Kivu kilionekana vile vile kuweza kuitembelea maduka kadhaa za hapa mjini Bukavu, lakini upande wao vitu vya kumalisha watu na wachuuzi wanakuwa wakilaumu tu hali ya ukosefu ambayo yakuwa ikiripotiwa huku na kule, na mnamo muda huu wa karamu ya Noeli na kuanzishwa kwa mwaka 22. Na tuhitimishe habari zetu na habari za michezo, ambako utafahamu ya kwamba kulingana na habari ya michezo Linafoot Division ya kwanza hapa mjini Bukavu siku ya 4 tariki 23 Disemba mwaka 2021 kunako uwanja wa La Concordia tukiwa mtaani Ikadutu, mechi iliyoendeshwa kati ya timu ya FC Etoile du Kivu nayo timu ya Simba ya hapo huko Lwezi ilionekana kuisha matokeo ya goli ya matokeo ya 0-0. Etoile du Kivu ikifaulu kuweza kuchukua ushindi mbele ya timu hiyo ya hapo iliyotoka Pasim ya Pakolozi itwayo Simba. Vile vile upande wa Simba ilionekana kuwa tu hivyo, na kitu ambacho iliweza kusababisha mechi hiyo iweze kubaki mnamo matokeo ya 0-0 upande wa timu hizo zote mbili. Na ni kupitia habari ya michezo ndio tunahitimisha habari zetu idhaa ya Kiswahili ya hii siku ya 4 ikiwa tarehe 23 Disemba mwaka 2021. Luc Lusomo alikuwa mbele ya kamera, ufundi ulikuwa wake Benjamin Kalunduzi na Sharma Chifuliko. Bye bye na alamsiki.